Wiki hii katika matukio ya wiki hapa kisiwani Zanzibar, tunaanzia huko Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo maonyesho ya siku ya chakula duniani yanaendelea kufanyika. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ndiye aliyezindua rasmi maonyesho hayo, ambapo amesema serikali inaendeleza vitendo vya mapinduzi ya kilimo kwa kuwapa taaluma wakulima, wafugaji na wavuvi ili kuleta tija kwa taifa.
Serikali imejidhatiti kuendeleza mapinduzi ya kilimo kwa vitendo. Vile vile jitihada zetu za kuwapa taaluma ya kilimo bora wakulima wetu, wafugaji wetu pamoja na huduma za ugani lazima ziendelezwe. Kadhalika, tutaendelea kutekeleza malengo yetu ya kuwapa wakulima wetu huduma za matrekta pamoja na pembejeo nyingine kwa kutoa ruzuku ya asilimia 75 kama tulivyoahidi. Pamoja na hayo, serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri sana ya kibiashara ambayo yanawezesha wafanyabiashara wetu kuingiza na kuuza zana, vifaa na pembejeo za kisasa kwa wakulima.
Aidha, amesema kupitia maonyesho hayo wananchi watapata fursa ya kuzijua taasisi mbalimbali zinazotoa mikopo kwa wakulima, wavuvi na wafugaji pamoja na wajasiriamali na hatimaye waweze kusaidiwa.
Maarifa ambayo wananchi watayapata kupitia maonyesho haya yanakusudiwa yawasaidie katika kupata mbinu mpya za kuongeza uzalishaji katika shughuli za kilimo na kuongeza tija zaidi. Kadhalika, kutokana na changamoto ya tatizo la ajira tulilonalo na hasa kwa vijana wetu, na wahimiza vijana waje waangalie maonesho haya, halafu wafanye uamuzi ni maeneo gani wangependa waje wafanye jitihada zao ili wapewe mikopo hii na serikali. Fedha zipo, narudia tena, fedha zipo, tumewatafutia, tumezipata. Serikali itatangaza ni lini mikopo hiyo itaanza kutoka.
Sambamba na hilo, Rais Dr. Shein amesema katika kipindi cha miaka 5 serikali imetenga dola milioni 10 sawa na shilingi bilioni 46 kwa lengo la kuwawezesha vijana kujiajiri na kupunguza kutegemea ajira kutoka serikalini. Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Mariam Juma Abdallah amesema maonyesho hayo ni ya pili kufanyika katika eneo la Chamanangwe kisiwani Pemba, yakiwa na lengo la kuhamasisha wananchi na wadau kutekeleza sera za kuimarisha kilimo nchini.
Maonyesho mwaka huu yamejumuisha wadau 207, taasisi za serikali 47, taasisi binafsi 8, wajasiriamali 152 pamoja na watoa huduma katika taasisi mbalimbali za serikali na binafsi. Na umoja wetu Mheshimiwa ndio tupelekea maendelezo mafanikio ya maonesho haya katika kuadhimisha kitaifa siku ya chakula duniani hapa nchini.
Sambamba na maonesho hayo, Rais Dr. Shein amekabidhi zawadi kwa vikundi mbalimbali vilivyofanya vizuri pamoja na kutembelea mabanda ya maonesho kuona uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Hayo yakiwa ni ya huko kisiwani Pemba. Na hapa kisiwani Unguja, kongamano la kujenga uelewa na kuhamasisha utekelezaji wa sheria za kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa wanawake na watoto limefanyika na kufunguliwa na Waziri wa Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Wanawake na Watoto Maudlin Castico, ambaye amewataka wananchi na taasisi mbalimbali zinazohusika na kupinga vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji kwa wanawake na watoto kutekeleza wajibu wao ipasavyo ili kuondoa tatizo la vitendo hivyo hapa visiwani Zanzibar.
Utafiti wa kidemografia wa hali ya afya mama na mtoto wa mwaka 2015-16 umeonyesha kuwa vitendo vya ukatili wa kimwili kwa wanawake kati ya miaka 15 hadi 49 ni asilimia 10.4, ambapo Unguja ni asilimia 12.4 na Pemba asilimia 6.4.9 kadhalika. Utafiti huo unaonyesha kuwa asilimia 6.5 ya waliohojiwa wamepambana na ukatili wa ubakaji, ambapo Unguja ni asilimia 7.8 na asilimia 4.1 Pemba. Ni kubwa mno.
Katika sekta ya utalii, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mohamed Thabit Kombo ametoa wito kwa wadau wa utalii Zanzibar kushirikiana ili kukuza sekta hiyo na kuongeza pato la taifa.
Na mimi leo nilichowashauri kwamba wangemchagua mmoja wao ili kuongeza nguvu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Nilichowashauri wao, ZATI iwe umbrella, Kwa sababu ZATI inajumuisha na ZATO, kwa sababu ZATO wamo, ni memba wa ZATI.
Katika hatua nyingine, wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ihsan wametoa wito kwa wanafunzi wenzao kuwa na utaratibu wa kujifunza kwa vitendo katika maeneo ya kihistoria ili kuongeza uelewa katika masomo yao, hasa somo la historia. Wakizungumza kisiwani Unguja baada ya kutembelea eneo lililokuwa soko la watumwa, wanafunzi hao wamesema safari za kimasomo huwajengea wanafunzi uwezo mkubwa wa kuelewa.
Tumekuja katika soko la watumwa ambalo lipo Mkunazini. Tumejifunza historia kwanza ya ukoloni ambao uliokuja hapa Zanzibar, ambapo walipokuja Portuguese kwanza, baadaye wakafight na Waarabu, baadaye Waarabu ndo wakashinda na kuitawala Zanzibar.
Tumejifunza jinsi watumwa walivyokuwa wakikamatwa na wapi walikuwa wanawekwa kusubiriwa kwenda kuuzwa, jinsi walivyokuwa wanaishi, walikuwa labda hawapewi chakula, wanafungwa katika vyumba vidogo afu wenyewe wengine wapo wengi.
Nimeenjoy sana na nimeona rulers wengi waliokuja na vitu walioviacha, nimefurahi sana.
Pamoja na hayo, wanafunzi hao pia walifanya utalii wa ndani ambapo walitembelea maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii bila kukosa kutembelea Forodhani. Hayo ndiyo mambo ya utalii wa ndani. Jina langu ni Swaumu Mavura.